Inamshikilia Bwana Ibrahim Somboka Mbaruku ambaye ni mhasibu wa mapato Halmashauri ya Manispaa ya Tabora.
Chaulo amesema kuwa mtuhumiwa aliomba kiasi cha shilingi 400,000 toka kwa mfanyabiashara huyo ili asilipe kodi ya huduma sevisi, lakini alipokea kiasi cha shilingi 200,000 kama malipo ya awali, ndipo aliponaswa na chambo cha TAKUKURU.
Inamshikilia Bwana Ibrahim Somboka Mbaruku ambaye ni mhasibu wa mapato Halmashauri ya Manispaa ya Tabora kwa kosa la kuomba hongo ya shilingi 400,000 na kupokea hongo ya shilingi 200,000 toka kwa mfanyabiashara, jina limehifadhiwa, ili asilipe kodi. Uchunguzi tuliofanya ulibaini kuwa mtuhumiwa aliomba hongo ya shilingi 400,000 na kupokea shilingi 200,000 toka kwa mfanyabiashara huyo ili asilipe kodi ya huduma, yani service levy, aliyokuwa akidaiwa.
Pia Chaulo amesema TAKUKURU inakamilisha uchunguzi wa kumfikisha mahakamani aliyekuwa kaimu meneja wa TRA wilaya ya Igunga Christopher Gileku Masuka kwa kosa la kuomba hongo ya shilingi milioni 2 kutoka kwa mfanyabiashara mmoja, jina linahifadhiwa.
Katika uchunguzi tuliofanya tulibaini kuwa mtuhumiwa aliomba hongo ya shilingi milioni 2 na kupokea shilingi 1,200,000 toka kwa mfanyabiashara ili asifikishe mbele ya sheria baada ya kukamatwa kwa kosa la kutotoa risiti.
Chaulo amewashukuru wananchi na kuwataka waendelee kushirikiana na chombo chao, huku akiwatahadharisha watumishi kuachana na tabia ya kuomba rushwa kutoka kwa wananchi. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.